Mtazamaji wa Haki TV, kuelekea siku ya kimataifa ya wanawake kwa mwaka 2023 ambayo huwa ni tarehe 8 ya kila mwezi Machi, kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba ubunifu na teknolojia kuelekea jamii yenye usawa. Na Haki TV leo tumemtembelea mwanamke ambaye anaishi ile teknolojia yenyewe. Huyu jina lake ni Kumwitika James, afisa TEHAMA kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, au kwa kimombo tunasema yeye ni IT afisa kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Na siku ya leo ataenda kutuambia ikiwa yeye ni mwanamke wa teknolojia ambaye anaishi maisha ya uteknolojia, vitu gani ambavyo ameweza kuvifanya akiwa katika jamii hii ya teknolojia, na anawaambia nini wanawake wengine ambao wapo nje ya teknolojia. Karibu. Habari yako Nikumwitika?
Nzuri.
Unaweza ukajitambulisha zaidi, labda jina lako na vyeo vyako, huenda nimeenda kinyume.
Jina langu ni Nikumwitika James Makalula, ni IT hapa katika Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu.
Safari yako mpaka umekuwa ni IT officer ilianzia wapi, labda mpaka ukasoma masomo ya science? Maana tunaamini ukiwa mwanateknolojia lazima huko chini ulianza kwanza kusoma ma science na mpaka leo hii wewe ni mtaalamu wa teknolojia.
Ni kweli, ili usome IT angalau umesoma masomo ya hesabu au physics na masomo yanayofanana na hayo. Mimi nilianzia huko kwenye sekondari, katika kusoma kwangu wala sikutarajia kama ningekuwa mtu wa IT au ningekuja kusoma IT. Lakini nilipofika kidato cha nne nilikuwa napenda sana hesabu. Kwa hiyo uchaguzi wangu wa kwanza kwenye zile options za kwenda advance nilichagua masomo yanayoendana na science kama mojawapo ya option, lakini haikuwa ya kwanza. Lakini baada ya matokeo nikajikuta nimechaguliwa kwenda kusoma masomo ya science ambayo ni PCM. Nashukuru Mungu kwamba nilikuwa napenda kwa sababu ukisoma masomo unayoyapenda obvious utafaulu. Nikafanya vizuri, nikachagua kwenda kusoma chuo cha University of Dar es Salaam, nikasoma masomo ya computer science na nikafanya vizuri, hatimaye niko hapa.
Kitu gani ambacho unajisikia kuwa proud, yani unajisikia kwamba katika maisha yangu ya kuwa mwanamke wa teknolojia kweli mimi najisifu?
Unajua hakuna tofauti yoyote kwenye masomo isipokuwa ni kupenda. Kwa hiyo mimi najisikia vizuri kwa sababu ulimwengu wa sasa upo kwenye teknolojia na mimi nimesoma masomo hayo. Kwa hiyo naona niko kwenye uchaguzi sahihi na ninafurahi na hakuna ugumu wowote kwa sababu niliyapenda na hakuna ugumu wowote. Yaani hakuna tofauti ya mwanamke na mwanaume kwenye kusoma science, ni maamuzi.
Watu wenyewe, watu wa teknolojia bwana, kuna vitu ambavyo huwa mnatengeneza, labda wanasema ni system, Kiswahili tunasema kuna mifumo mbalimbali. Katika maisha yako ambao umeishi kama mtu wa teknolojia, ni mifumo ipi ambayo nayo umekuwa sehemu ya kuzitengeneza au nayo umeiishi na umeifanyia kazi toka kipindi chako chote cha kufanya kazi kama mtu wa teknolojia? Ukiwa kama tuanzie tu hapa sehemu ambayo unafanya kazi sasa hivi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, lakini pia na maisha yako kiujumla ya kuwa kwenye hiyo career.
Okay, nimekuwa mmoja wa wale watu ambao wametengeneza mifumo ya mitihani ambayo inatumika vyuo vikuu kabla ya kuja hapa LHRC. Kwa hiyo najivunia hilo kwa sababu hiyo imekuwa ikitumika mpaka leo kurahisisha mifumo ya kutoa mitihani ya matokeo kwenye vyuo na shule. Lakini kwa hapa LHRC nimekuwa mmoja wa waasisi wa mifumo inayotumika hapa ndani ambayo ni inatumika hapa LHRC, ikiwemo ni mifumo ya kusaidia wateja Legal Aid, lakini pia mfumo wa Haki Kiganjani ambao kazi yake ni kukusanya matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu, na mimi nipo kama championi wa huo mfumo kuhamasisha watu watumie ili wapate msaada wa kisheria kirahisi.
Unaonaje wanawake wa hapa Tanzania katika kujikita kwenye mambo ya sayansi? Kwa mfano tumeona wewe umeshiriki katika kutengeneza mifumo mbalimbali, lakini unaonaje hali ya wanawake kutumia hiyo mifumo ambayo mnaitengeneza na hali ya wanawake kutumia au kuapply vitu vya teknolojia ikoje? Wenyewe mnahuwa mnajua, unaonaje?
Kutokana na background ya kutokupenda vitu vigumu Au kujishughulisha na kujituma sana kuona kwamba masomo ya sayansi yanahitaji kusoma sana. Nafikiri hiyo, yani hao mawazo au mtazamo ndio unaowafanya wanawake wengine kuona hivi vitu ni vigumu. Yaani hata kama ni kitu cha kawaida, yeye ana kwanza kitu cha kwanza anaogopa. Kwa hiyo nilichokiona ni kwamba ni uoga ambao umetengenezwa tangia nyuma kwamba ukisikia IT kuna hesabu, kuna physics, kuna kitu ambacho sio kweli, kwa sababu IT sasa hivi ni swala la teknolojia. Kwa hiyo unaweza ukasoma kitu chochote na ukatumia kitu chochote. Ni uoga, nafikiri kuna uoga ambao unawafanya watu waogope, waone ni vitu vigumu. Yes.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba Digital for All, ambao inasema Digital for All, lakini inasema Innovation and Technology for Gender Equality. Kiswahili labda tunaweza tukatafsiri kwamba ubunifu na teknolojia kuelekea au kufikia jamii yenye usawa. Unadhani kauli mbiu hii inaweza ikatufikisha kwenye jamii yenye usawa kwa kutumia teknolojia?
Inaweza, lakini kuna juhudi au kuna kitu cha kufanya. Kama serikali au kama mifumo iliyowekwa inatakiwa iwape urahisi au ionyeshe kwamba hakuna tofauti ya masomo, yani masomo kwa mwanamke au kwa mwanaume. Kwa hiyo pia hiyo mifumo ikiwekwa ni mirahisi na mazingira ya watoto wanaposoma kutoka nyumbani kuenda shule. Wazazi wengi wamekuwa wakiona mtoto akichagua masomo ya science labda atakuwa na ugumu kwenye kusoma. Kwa hiyo tuwajengee uwezo wazazi, tuwajengee uwezo wanafunzi, lakini pia serikali ionyeshe kwamba inaweza ikasapoti wanawake wengi. Kama unavyoona mitihani siku hizi wanawake ndio wanaoongoza kwenye masomo ya science. Kwa hiyo tayari kuna mabadiliko makubwa. Ndio.
Neno moja kwa Watanzania na kwa jamii yote kwenye hii masuala ya teknolojia lakini pia na ubunifu.
Mimi nashauri tu kwamba kwa wazazi sana sana, kwa sababu ili mtu awe mtu fulani baadaye lazima aanze kule chini anakolelewa. Mtoto ukiona amechagua masomo fulani, msapoti. Yaani hata kama hujasoma hayo masomo, mimi naweza kujitolea mfano. Babangu mimi hajawahi kusoma masomo yoyote kwa sababu aliishia njiani. Lakini alifurahi sana alivyosikia mimi nimechagua PCM. Wala sikuelewa kinachoendelea, lakini wanasema mimi nataka mtoto asome science. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wadogo zangu wote wanaonifuata wanasoma science. Kwa hamna hata mmoja ambaye ameopt out of hiyo science. Ni kwa sababu ya mimi nilianza na nikaonyesha kwamba ninaweza. Kwa wa kiume, wa kike wote wanasoma science. Kwa hiyo yani nawashauri wazazi wawasupport watoto wao, hata kama yeye hajasomea hayo masomo, aone kwamba ni chaguzi nzuri na amsupport, ikihitaji vifaa ampe kama masomo mengine.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Nilikuwa na Nikumwitika James, huyu ni afisa TEHAMA kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Labda tu nikualike katika maadhimisho ya siku ya wanawake kwa upande wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, wenyewe wataadhimisha siku hiyo, siku ya tarehe 2 Alhamis, mwezi wa 3 mwaka 2023 huko Bagamoyo. Unakaribishwa sana. Kwa heri na karibu, endelea kuifuatilia Haki TV, lakini pia unaweza ukatupata katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Haki TV underscore, lakini pia na upande wa Twitter kama Haki TV underscore. Karibu.